Yaani Samia ukaamua kuchukua msichana wako na bwanake ukawapa uwaziri. Sasa hii ndo tunaita aje sasa?
Utu, utu.
Basi mbona usingemchukua John Heche umpe uwaziri wa afya kuliko kumchukua mkwe wako?
Si wa kabila langu.
Maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 34 yanasema, na hapa na nukuu, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Yanasemaje? Sasa wewe ni kama hii Biblia haikusaidii.
Hiyo Biblia tupa. Funga nayo mandazi.
Kwanza wanasema rais wao muuaji, ameua sana.
Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua.
Hivyo unajaribu kusema hao majenzi walikufa, walijiua wakajizika.
Nyoli tizame vile. Pumbavu.
Rais Samia,
Naitwa Samia Suluhu Hassan.
kuna clip nilituma uonyeshwe huko Tanzania.
Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana.
Na Teacher Shei pia alituma yake.
Na vile vile clip ya yule ndugu.
Hizo clips zimebeba maneno wa Kenya tunasema kwa ground kukuhusu.
Yote aliyosemwa kule mimi nayo.
Sijui kama unajua hayo maneno tunasema tumeambiwa na wananchi wa Tanzania tukuambie.
Hey.
Kama unajua basi wanasemaje?
Heri yenu nyi wenzangu, mama yenu mnamuona. Si mama yetu katuzana kututupa tu.
Hawakutuambia hivyo, walituambia mama yao anawaua akiwatupa.
Na kwa kweli nilijihisi ni mkosi.
Ehe, after kuhisi umekosa ulifanyeje?
Angalia klipu zile za maandamano. Unaona kabisa kuna vijana ambao waliingia kwa kufata mkumbo.
Kumaanisha?
Wanaimba kwa kufata ushabiki.
Usikuwe unamaanisha walikuwa wanashabikia waandamanaji.
Hiyo ni uongo.
Hawakuwa wanajua wanalolifanya.
Unajua hii ni kama kuniambia watu ushabikia Manchester United ama Chelsea hawajui chenye wanafanya.
Of course.
Anyway, nimekukatiza. Endelea. Hawakuwa wanajua wanachokifanya so.
Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, na naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa.
Ehe. Kufanya nini? Kivipi?
Kwa wale waliofuata mkumbo, basi waseme nao kisha wawaachie waende kwa wazazi wao.
Hawa ni mashabiki wa waandamanaji umeachia. Na waandamanaji je? Mi naona ungewaachia waandamanaji pia.
Hayo hayapo.
Mbona ukaamua kuwasamea hawa peke yao na wakati makosa yao yote tu ni same?
Natoa msamaha huo kwa sababu Hata maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 34 yanasema, na hapa na nukuu, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Sababu gani? Yanasemaje? You see? Yesu alitaka wasamehewe wote, waliomsulubisha na waliokuwa wanashabikia yeye kusulubishwa bila kuchagua yeyote. Sasa wewe ni kama hii Biblia haikusaidii.
Hiyo Biblia tupa. Funga nayo mandazi.
Alafu by the way, wewe Samia, sijui kama unajua Watanzania hawakutaka kuongozwa na wewe, walikuwa wanamtaka Lissu.
Tofauti iko wapi?
Kwa sababu wewe ni mwanamke.
Kwani wanawake wana nini?
Hawana uongozi mzuri.
Mimi ninayesema hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya miaka 4 nimefanya makubwa sana.
Ehe. Eh?
Sasa ingekuwa mwanamke hawezi, singeweza kuyafanya.
Wanasema shida sio kuwa na rais mwanamke, shida ni kuwa na wewe Samia, wewe kibinafsi.
Cha muhimu hapa, sote ni Watanzania, sote ni wa taifa moja.
So
Mungu alituumba wote na akili sawa, akatupa na uwezo wa kufikiri. Ukiwa mwanamke unafikiri, ukiwa mwanamume unafikiri.
Mama, uvuge mdomo yako.
Tena mwanamke mwaminifu zaidi na mtendaji zaidi kwa sababu ya woga kuliko mwanamume.
Wanawake saa ingine ni wakora.
Na unapokwenda hospitali husemi huyu daktari mwanamke asinitibu, au mnasema?
Hapo nayo walisema wakipata wewe ndio daktari, heri wafe tu.
Hakuna, hakuna.
Be careful.
Kwanza wanasema rais wao muuaji, ameua sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni ukweli Samuya ni muuaji? Hey, ungenishangaza kama ungekataa.
Ameua nguvu hasi ya upinzani.
Acha kujifanya na umeua watoto wa watu tu bure.
Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua.
Kwa hivyo unajaribu kusema hao majenzi walikufa, walijiua, wakajizika.
Nyoli tizame vile. Pumbavu.
Kwani nimesema nini na mimi nacheka tu?
Huna adabu.
He, huku Kenya kukuwa na adabu hiyo ni hatia. So wewe achana tu na mimi. Samuya, una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne, wavulana watatu, msichana mmoja.
Ongoja, msichana wako yuko wapi?
Msichana nilimpeleka Uganda kusoma.
Hey, heri hivyo si Kenya. Afanye hivyo aolewe na bro wangu na mimi sitaki hiyo damu kwetu. Alafu ulikuwa mwaka upi ukimpeleka shule?
1997.
Si sasa huyo kashaolewa?
Hey.
I hope hajaolewa kwa ukoo wetu. Mungu ni mwema. Alafu by the way, si anaitwa Wanu Hafidh Ameir? Bwana yake anaitwaje?
Mohamed Omar Mchengerwa.
Okay. Ukimalizia, hebu tupee list ya mawaziri wako uliochagua.
Orodha kamili ya mawaziri itakuwa kama ifuatavyo.
Okay, tuwasikiza.
Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete.
Si ni mtoto wa Jakaya Kikwete? Hey. Anyway, tuendelee next.
Wizara ya Afya, waziri ni Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi.
Mchengerwa ni bwana ya msichana wako?
Chama cha Mapinduzi tumejiridhisha hivyo.
We, tuendelee basi.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustin Mkenda. Naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir.
Yaani Samia ukaamua kuchukua msichana wako na bwanake ukawapa uwaziri. Sasa hii ndo tunaita aje sasa?
Utu, utu.
Utu. Hey. Hivi kwanza huyo msichana wako atawezana na wizara ya elimu?
Tumejiridhisha kwamba ataweza.
Na akilemewa?
Tutaweza kumshushia fedha afanye kazi na madiwani, maendeleo yapatikane kwenye maeneo yetu.
Sababu kubwa ya wewe kumchukua Wanu ni juu yeye ni
wa kabila langu.
Sawa. Basi mbona usingemchukua John Heche umpe uwaziri wa afya kuliko kumchukua mkwe wako?
Si wa kabila langu.
Uko sawa wewe?
I wonder.
Hilo halijalishi. Heche ni mchapakazi sana.
Kabila lake, dini yake, mwanamke au mwanamme.
ni Mkuria, ni Mkristo, Sasa hilo ni swali gani unauliza? Useme tu basi umpendi.
Anapovaa, anapokupita hana bukta ndani. Atakupita hapo vitu vyote viko nje, kaweka tu hivi.
Basi mpe hiyo kazi afukuze umaskini.
Huyo maskini si maskini.
kwani Sasa ndo umlete mwanao Ikulu ambaye hata hajui shida za wananchi.
Ikulu tumeingia juzi na jana tu hapa.
Wewe msichana unataka kusema umezaliwa wapi?
Mimi mtoto wa hapa hapa.
Really?
Nimeanza uongozi moja ya vijana mwaka 2008, niko na vijana hao.
Hii ni maajabu.
2010 nikaingia baraza la wawakilishi kuwakilisha vijana hawa. Na nilifanya kazi nzuri sana mpaka leo kuna alama ambazo nimeacha katika mkoa wa Kusini.
Wewe enda uuze uji. Enda uuze uji utafute bwana.
Samia, mimi nimemalizana na wewe, hata maneno yako sitaki. Wacha niende.
Askari, kuna vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie.